Action.
Unasikia bwana mdogo?
Naam.
Kuna wakati ukifika unahitajika binadamu yoyote astaafu. Mimi wakati wangu wa kustaafu ushafika. Mimi nilifanya uchawi toka mwaka 1989. Mimi ndo nilivyoanzia kufanya habari za uchawi. Nikitaka kumloga mtu, nikitaka kumwokoa mtu naweza. Lakini imefikia wakati inafaa kustaafu. Na sina mtoto yote mlisiji, ni wewe mwanangu ndio unaweza kulisa ya majani. Kwa hiyo nataka nikupe cheo sasa. Wewe ndio mfalme wangu. Wewe ndio usimamie uchawi. Wewe ndio usimamie tiba. Wewe ndio usimamie kila kitu cha kimila jadi. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mzee wangu. Tena nikuondoe wasiwasi. Nipo radhi kwa kila kitu.
Sio dakta kabisa. Sasa umefikia wakati wa kukupandisha cheo. Hiki kiti kuanzia leo mimi nahama. Unanielewa?
Ndio.
Nakupisha wewe. Mimi nitakuwa nakusikiliza wewe. Pale utapotaka msaada wangu nitakupa kama mwanangu. Umenielewa baba?
Nimekuelewa mzee wangu.
Mimi ndio mnyangali halisi kutoka Boza, Cairo, Misri, kando kando za Kuruti au Shungu Biladi. Huwezi kuwa mtu wa pwani bila kuijua shungu. Mimi nikisema shungu niangamize, kijiji kizima kinaweza kikaangamia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Karibu kwenye kiti. Yeah. Inabidi nikuvushie joo la uchawi, nikuvishe joo la uganga. Yoyote ukivaa kofia hii hawezi kukusumbua. Atoke Kisiju, atoke Tanga, atoke popote pale.
Ama kweli bila shaka nitakuwa nimekuwa sasa. Maana ulivyonivesha tu hii kofia najiona kabisa ni mtu ambaye mwingine ambaye nimeanza maisha mapya. Nikuondoe wasiwasi, nitafanya kazi yako vile utakavyo.
Sawa, nataka unionyeshe uwezo uliokuwa nao. Nataka unionyeshe uwezo uliokuwa nao, na nataka unionyeshe una majini mangapi kichwani mwako, ili tutapoamua kufanya jambo letu lisije kuharibika.
Sawa.
Una majini mangapi?
Kiukweli mimi sijafahamu, ila acha tuone, tujaribu kuwaita tujue wako wangapi.
Unataka utumie udi? Unataka kuwaita kwa kushika shikio?
Hapana, nishike tu sikio, na imani wanaweza wakaja.
Sawa. Naomba kama kuna Kibwengo, kama kuna Kinyankela, kama kuna Subiani, kama kuna Makata, kama kuna Simba, kama kuna Masai, kama kuna Zaituni, kama kuna Maimuna, nawakaribisha katika himaya hii muje kunisalimia mimi gwiji la uchawi. Nawakaribisha, nakaribisha, nawakaribisha, karibuni.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari maka ni maka.
Mzuri kabisa.
Habari ya bandari.
Ah, salama.
Naona mzee, kila kitu kipo shadidi.
Kila kitu kipo safi.
Na kuona ndani kumependeza.
Nimependezesha kwa ajili yako.
ili wafurahi watu wako. Na wewe naomba ndio uwe kiongozi wa kiti yangu hiyo.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo Maimuna, Maimuna Maimumani. Unaona bwana? Yaani kiukweli umenikosha sana mzee.
Basi hakuna tabu, mimi nashukuru. Lakini Maimuna, mimi na jambo kidogo. Timu yetu ya Simba inacheza siku ya Jumamosi. Unaweza kutuambia matokeo ya Simba na Yanga Jumamosi?
Yaani mambo masuala ya mpira mimi na mimi.
After shot.
Okay.
Mimi na mambo ya mpira kidogo tupo tofauti. Mimi uniambie mahaba, mahabuba, unyumbulika ndani. Ai, hapo utanipata. Lakini masuala ya mpira mimi tofauti.
Ni mwite jini gani ili atutengenezee jambo letu? Tunataka lazima tujue nani anashinda katika mechi.
Sijajua.
Nikimwita Masai unaonaje?
Sawa.
Naomba uhame aje Masai.
Eh, Rakonya.
Iko.
Iko.
Eh.
Naona umekuwa umeniita. Unasemaje?
Ah, nimekuita ili upo katika himaya hii uje kutusalimia, ukague himaya, lakini tuna jambo letu Jumamosi. Simba mimi nataka ashinde Simba. Je, wewe unaonaje kama Masai?
Unataka nikupatie jibu kwamba Simba inashinda ama isindi? Sasa umeniandalia ile ugolo.
Ugolo upo?
Nipe ugolo.
Ugolo upo.
Alafu naona nimevaa ile kofia nyumbani.
Yaba. Weka kidogo.
Hapa sasa tunaweza tukazungumza vizuri.
Ndio.
Naniuliza habari ya mpira.
Nataka kujua matokeo ya Simba na Yanga Jumamosi.
Matokeo ya Simba na Yanga. Hawana. Yaani naangalia lakini nakuta hamna kitu kabisa.
Hamna kitu?
Inavyoonekana kwamba itakuwa haiwezi kufungana imutu.
Hakuna kufungana? Hapana. Nitie Simba mwenyewe.
Nataka Simba tena?
Aje Simba mwenyewe inawezekana anaweza kuitabiri hiyo mechi.
Simba inaweza kaja, lakini sasa ikija itakuwa inahitaji hata ile mnyama ya kilo 2, kilo 3, ila siwezi nikaisemea. Siwezi nikaisemea, ila ikija yenyewe itazungumza.
Basi nitie.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari maka na maka.
Ah, mzuri kabisa, mzuri kabisa.
Habari ya bandari.
Ah, bandari ipo vizuri. Tumekuita, kuna jambo letu linatusumbua kidogo.
Naam, naam.
Nimekuita mwenyewe Simba kwa sababu timu yako ya Simba inacheza Jumamosi.
Shadidi, shadidi.
Kwa hiyo tunataka utupe matokeo ya Simba.
Kwa hiyo nia yako nataka kwamba kujua Simba nashinda ama ishindi, si ndio? Uko shadidi. Ngoja nijaribu kutazama kwanza. Shadidi.
Ndio.
Iko mzeni. Iko mzeni kwa mzeni. Yaani namaanisha kwamba Simba itashinda.
Simba itashinda.
Naam.
Atashinda goli ngapi?
Simba atashinda 2-1.
2-1. Sawa, sisi tumekuita kutaka kujua hilo. Nashukuru. Kuombe kiti yako isimamie hiyo, na wewe ndio mwenye Simba yako. Kwa hiyo tunaomba kama unataka kuingia goli ulizuie, uwepo uwanjani siku hiyo. Umenielewa?
Shadidi.
Simba yako isiumbuke, sawa?
Mahdidi.
Tena ikiwezekana ishinde hata goli 3-0, sawa?
Tahdidi.
Basi sawa, mimi nakuruhusu usafiri.
Haya, nasafiri.
Vipi? Nilikuwa naongea na walimu kuhusu jambo letu la Jumamosi. Kwa tunaulizia Simba, je, tutapata ushindi? Lakini walimu walivyokuja wakasema ushindi tutapata.
Walikuja?
Walikuja.
Ehe. Wamesemaje?
Wamesema Simba atashinda goli 2 au na zaidi. Lakini Simba atashinda. Kwa hiyo ndo nilikuwa nachotaka mimi babako. Na nakuhakikishia utafika mbali mwanangu. Usiniangushe.
Sawa mzee wangu.
Kiti chako.
Tutue tutue aliokewa, nipelekeni kwa baba nikaliokewa. Tutue tutue, baba yangu mkewa, nipelekeni kwa baba nikaliokewa. Ae, oh baba ewe, ae, oh shida hiyo, niacheni mie na uganga wangu, hata nikifa watalia ndugu zangu. Ae, oh baba